Tukaanza. Watanzania wenzangu, heri ya mwaka mpya, na nitumia nafasi hii kuwasalimia kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini pia asalamu alaikum kwa Watanzania wenzangu mlioko ndani na nje ya Tanzania. Heri ya mwaka mpya. Na ni neno langu la kwanza tangu tuanze mwaka huu mpya 2025. Na ni muhimu Watanzania tukajuzana ama tukafahamishana mambo kadhaa ambayo kwa ufahamu wangu na kwa uelewa wangu katika nchi yetu yapo. Tunakwenda vizuri kama nchi, lakini wako watu ambao wao wanaona pia tunakwenda sivyo. Na niko hapa kuzungumza nanyi jambo muhimu sana ambalo si la kufumbia macho kulingana na namna ambavyo jambo hilo linavyofanyika likihusisha baadhi ya Watanzania na hata wazungu kwa maana ya raia wa nje. Kumekuwa na vikundi ambavyo huko nyuma nilivisema, na wakati mwingine nikaambiwa wewe unatukana watu, lakini reality ilikuwa sivyo ndivyo, uhalisia ulionekana. Vikundi hivyo vimejirudia tena, na mimi naweza nikasema ni sehemu ya watu ambao huwa wanapenda kusema ukweli, na ukiwa mkweli kwa nchi za Kiafrika hizi utapewa majina mengi sana, utapewa majina kadhaa kwa sababu ya ukweli huwa unauma. Watu ambao ni waongo waongo na wanafiki huwa wanaishi vizuri tu, lakini watu wa kweli always wanakuwa targeted kwa mambo ambayo sio mazuri. Kuna vikundi ambavyo ningeshauri serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijaribu kuwatazama hawa watu. Sio wema, sio wazuri, na wameanza harakati zao za kuichafua nchi yetu na kuharibu taswira ya taifa letu. Kuna mtu mmoja niliwahi kumsema huko nyuma, anaitwa Jeffrey Smith. Huyu jamaa ni kachero. Alipambana sana akishirikiana na kina Robert Amsterdam wakati uliopita. Sasa naona kama wamerudi tena upya na wanajiumba upya, wanaanza tena kufanya harakati zao za kuichafua nchi yetu kwa kushirikiana na baadhi ya watu ambao wanajiita ni wakimbizi, yaani Watanzania ambao ni wakimbizi, na ukimbizi wao haueleweki kama ni ukimbizi wa kweli au ni sanaa, wanatengeneza sanaa kwa maana ya kutaka kuichafua nchi yetu. Erick Kabendera ni moja ya waandishi ambao pia ni wanaharakati, alikuwa akiishi Tanzania hapa kama unavyofahamu, na yeye alikutana na misukosuko kama mwandishi wa habari, lakini sasa anaishi nchini Uingereza kwa kigezo cha ukimbizi. Ukitafakari na kuangalia huu ukimbizi wa Erick Kabendera, amekimbia kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naamini hao watu walikuwa nadhani wanamtafuta kwa ubaya, hawapo. Yaani hawapo kabisa katika uso wa dunia. Anamkimbia nani? Anamuogopa nani? Na ana siri gani na ajenda gani ya kukimbilia huko nje kufanya mambo yake anayoyajua yeye? Ukweli ni sehemu ya watu ambao Binafsi mimi sijawahi kumkubali Erick Kabendera. Sijawahi na sitawahi kumkubali kwa sababu ni kati ya watu ambao si wema sana katika nchi hii. Ukimwangalia kwa mbali utadhani ni mtu mtakatifu au mwema sana. Mtu mwema hawezi kuichafua nchi yake. Mtu mwema hawezi kuwachafua viongozi wa nchi yake. Hata huko Ulaya alikokimbilia, wazungu wanaheshimu sana viongozi wanaotawala nchi zao. Wanaheshimu sana. Mbona hatujawahi kuona wazungu wanatoka Ulaya wanakimbilia Tanzania na kuanza kuwachafua viongozi wa Ulaya? Sijawahi kuona mzungu yoyote anatoka Ulaya anakuja Afrika kwa lengo la kuchafua nchi zao. Lakini kuna Waafrika ambao wanakimbia kutoka Afrika wanakwenda kuhifadhiwa Ulaya na kuanza kuchafua mataifa yao. Si sawa na wala si jambo jema. Erick Kabendera kwa mimi ninavyomfahamu, kwa sababu ni mwandishi mwenzangu, anajiita mwandishi wa habari za kiuchunguzi. Uandishi si kuibagaza nchi yako. Uandishi sio kuitukana nchi yako. Uandishi sio kuwatukana viongozi wa nchi yako, kwamba ndio unaonekana mwandishi wa kimataifa ambaye unapendwa. Jeffrey Smith, Erick Kabendera, kuna mtu anaitwa Piers Pogu, huyu naye ni mzungu. Kuna mtu anaitwa Mshabaha, anaishi pia uhamishoni, anaishi Ulaya huko. Kuna mtu anaitwa Maria Sarungi. Sidhani kama ni sawa kukaa Ulaya kwa misheni za kuichafua nchi. Sidhani kama ni sawa. Mimi nilikuwa ninashauri na naomba Watanzania wenzangu mnisamehe sana, tukiachia haya mambo ya kuchafua nchi yetu na kuharibu nchi yetu yakiwa yanaendelea tu, huko mbeleni miaka 20-30 ijayo Tanzania inaweza ikachafuka, kwa sababu tunaruhusu watu ambao ni wazawa kukimbilia nje ya nchi, wanafanya kampeni za kuichafua nchi yetu, kuchafua viongozi wetu na kuchafua kila mwenendo wa taifa letu. Je, hawa watu ingekuwa ni Rwanda wangeachwa? Ingekuwa ni Uganda wangeachwa? Ingekuwa ni Urusi wangeachwa? Hata Marekani yenyewe wangeachwa? Na hata UK yenyewe wangeachwa? Tunazo rekodi za watu ambao walikuwa ni waandishi wa habari ambao walipata shida kwa sababu ya kuchafua nchi zao na kutoa siri za nchi zao. Unakuwa mwandishi wa habari, unakimbilia Ulaya kwenda kuichafua nchi yako. Unatengeneza stori za uongo kwa sababu ya maslahi binafsi. Unaweza ukadhani unamchafua Cyprian Musiba, lakini kumbe unaichafua nchi. Musiba ama ukimchafua kiongozi mmoja, kiongozi mmoja sio nchi. Tanzania ni nchi yenye watu karibu milioni 64. Kwa hiyo ukidhani unamchafua mtu mmoja, kumbe unachafua nchi. Sasa utamaduni huu tusiulee sana. Tusiuchukulie kama utamaduni wa kawaida wa watu kuwachafua viongozi wakuu wa nchi, alafu tunaona ni sawa tu. Utamaduni huu haupaswi kulelewa, kwa sababu mara nyingi machafuko ya mataifa tunayoyajua yalitokana na baadhi ya watu wanatengeneza story, wanatengeneza uongo kuhusu viongozi wa nchi husika. Mwisho wa siku wako wanaoamini na wako wasioamini, unatengeneza makundi mawili ambayo yanapingana, na mwisho wa siku vinakuwa ni vikundi vya uasi. Tanzania ni nchi takatifu. Tanzania ni taifa teule. Tanzania ni nchi ambayo ina sifa nyingi, imeshiriki kwenye ukombozi wa mataifa mengi kusini mwa Afrika. Tanzania tulikuwa na marafiki zetu Cuba huko, kina Fidel Castro, kina Che Guevara, walikuwa ni marafiki wetu.
Kina Nelson Mandela hawa, kina Kenneth Kaunda. Hatuwezi kukubali taifa kama taifa tunaachia watu wanakimbilia Ulaya, wanajiita wakimbizi, alafu wanakwenda kuchafua nchi. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Na wako wanasiasa ambao wako Tanzania hapa wanamuunga mkono Erick Kabendera pamoja na Jeffrey Smith, na kuna mtu ni mtu maarufu kidogo na sijaelewa na yeye ameingiaje humu kwenye haya mambo ya kuchafua taifa letu. Anaitwa Tausi Likokola. Tausi Likokola sio jina geni Tanzania. Tausi Likokola. Lakini Tausi Likokola sijui kama anaishi Tanzania au nje ya nchi, nadhani anaishi nje pia. Ushirikiano wake na Erick Kabendera sielewi unalenga nini? Kwa sababu nilichokuwa najua mimi ni kwamba Eric alikuwa anapambana na serikali iliyopita. Imeshapita na haipo. Leo tuna serikali mpya ya Mheshimiwa Rais ambaye kwa tunavyomuona ana utu, ana huruma, ana hekima na pia ana busara. Na pia ni mama. Unapomchafua yeye unachafua nchi, sio yeye. Kwa hiyo mimi jambo kubwa ambalo naiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nia njema na wala sio kwa ubaya. Wako watu nikisema hivyo wanakasirika, wanatamani hata nitolewe roho. Lakini katika dunia hii tukisema wote tuogope kusema, watu wanaoishambulia serikali kwa siri na kupanga mipango yao ya siri kwa ajili ya kuharibu na kubagaza taifa letu na kuharibu taswira ya taifa letu ambalo ni teule, haiwezekani wote tukakaa kimya. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Erick Kabendera anaishi uhamishoni. Kuna mtu anaitwa Evarist Chahali, namtaja kwa mara nyingine, Evarist Chahali. Ninasema mimi kwa sababu wakati mwingine tutaogopa mpaka lini? Unajua watu haramu, watu ambao ni haramu wana umoja sana. Yaani katika taifa lolote lile, watu haramu na wanaofanya mambo ya kiharamu haramu wana umoja sana. Lakini watu wema wanaozitakia mema nchi zao wanakuwa wanaishi katika maisha hatarishi muda wote. Kwa nini? Tanzania sio nchi ya watu wema waogope, alafu watu hatarishi na watu haramu wao ndo waonekane kwamba wanaweza wakafanya lolote kuliko watu wema. Hapana. Hata watu wema pia wana nafasi ya kutoa maoni yao na kuzungumza. Sasa kuna vikundi vya waandishi wa habari na wengine sio waandishi wa habari, wanakimbilia nje ya nchi, wanatengeneza vikundi vyao kwa ajili ya kuichafua Tanzania na serikali yake. Kwa mimi nilikuwa na shauri jambo moja kwa serikali yangu, na hii nashauri kwa nia njema, tuandike barua ya maombi kwenye balozi zote ambazo Watanzania wanaochafua nchi yetu, tuombe kupitia vyombo vya dola wakamatwe na warejeshwe Tanzania, wajibu hayo mambo wanaoyatengeneza huko nje ya nchi kwa kusaidiwa na wazungu. Wazungu wao wanafanya hivyo. Baadhi ya mataifa ya Afrika wanafanya hivyo. Tutengeneze utaratibu wa kuomba na kuandika maombi kwenye balozi zetu ambazo baadhi ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi wamekimbilia huko kwa kujifanya wakimbizi, kwa maana ya Erick Kabendera, Maria Sarungi, Mushabaha pamoja na Evarist Chahali. Mange Kimambi amebadilika, mimi siwezi kumtaja, ni mtu mwema sasa hivi. Mimi naona kwa mtazamo wangu, mimi naona kama Amebadilika. Na mtu akibadilika lazima umsamehe na mfanye kazi vizuri, mwende pamoja tu kwa mambo mazuri. Huyu Jeffrey Smith amehusika kwenye mambo ya hovyo na mambo haramu serikali iliyopita. Sasa hivi tena namuona anataka kuhusika tena kwenye serikali hii. Ni kitu cha ajabu. Kwa nini asidili na nchi yake huko Tanzania kuna nini? Kwa nini asidili na taifa lake huko Marekani? Tanzania anatafuta nini? Anashirikiana na Erick Kabendera kuchafua taswira ya nchi yetu. Anatafuta nini? Huyu pigo huyu si pigo huyu. Anatafuta nini katika nchi yetu? Robert Amsterdam anatafuta nini Tanzania? Wanatuambia Tanzania ni nchi maskini. Lakini hiyo nchi maskini wapo tu, hawaondoki. Nyinyi mnasema Tanzania ni nchi maskini, si muondoke mrudi kwenu Ulaya kama Tanzania ni nchi maskini. Kwa nini mpo tu na hamtaki kuondoka? Na mimi sioni sababu ya kutengeneza vikundi hivi haramu vya watu wanaojifanya ni wakimbizi wa kutoka Tanzania, wanakwenda Ulaya, wanakwenda kutengeneza mambo ya hovyo na wanasambaza mitandaoni. Kwa mimi naishauri serikali kwa nia njema sana. Wakati mwingine tunashauri tu kwa nia njema, na sisi sio watu wabaya. Tunaopigania taifa letu liwe na kama lilivyokuwa tu na historia yake. Sisi sio watu wabaya. Kuna watu ambao wanajifanya wema lakini sio wema. Wako watu wanatuona sisi ni wabaya, wanatuchafua, wanatutafutia baraa, wanatutafutia shida. Sisi hatuna ubaya. Mimi niwe na ubaya na serikali yangu? Kwa nini niwe na ubaya na serikali yangu? Kwa nini? Serikali ambayo inanihifadhi, tunaishi kwa amani, halafu naichukiaje hiyo serikali? Kwa tunapokuwa tunazungumza habari za hawa watu wanaojiita wanaharakati na wanahabari ambao wanajifanya ni wema, wengine wanaitwa mpaka kwenye maeneo muhimu, lakini wanajifanya ni wanahabari waandamizi, lakini usiku wanatengeneza mambo ya hovyo na baadhi ya mataifa ya nje. Alafu hao watu wanaonekana ni watu muhimu. Usiku anakuwa adui wa Tanzania, mchana anakuwa rafiki wa Tanzania. Watu wa namna hiyo ni hatari sana. Taifa letu tunahitaji kulilinda kwa nguvu zote. Rais wetu na viongozi wote wa serikali hii, ili mradi ameteuliwa kuwa kiongozi wa serikali, lazima tuwasaidie hawa viongozi wetu, lazima tuwalinde hawa viongozi wetu kwa nia njema dhidi ya uchafu wanaotaka kupewa. Kwa sababu mimi naamini walisema aliyekuwepo ndo alikuwa tatizo, ameshaondoka na kitabu chake kimefungwa. Kwa nini tusiishi vizuri na serikali iliyopo? Kwa nini? Wakati mwingine hatuwezi kukaa kimya. Tutumie taratibu za kimataifa, tuapply hawa watu wanaotumika kuichafua nchi yetu. Tuwaombe warudishwe nchini. Tuwaombe kwa nia njema warudishwe nchini. Kwa sababu ukitafakari sana, kwa mfano mwanahabari Erick Kabendera ana makala zake huwa anaandika, kwa kweli zinasikitisha sana. Ni makala ambazo zinasikitisha sana. Anajaribu kuwashirikisha na viongozi ambao hawataji majina kwamba ndio source. Unakuwa na source ambayo unaogopa kumtaja jina kwamba alikuwa ni waziri, kwamba ndio source wake. Wewe kama una nia njema na taifa lako, kwa nini usiwataje hao watu unaoita masosi ambao ni viongozi wa serikali, wanaokupa taarifa za siri za serikali? Si uwataje? Na kwa nini haya mambo mnashirikisha wazungu Badala ya kudili na Waafrika wenzako. Yaani kuna ajenda gani Tanzania kwamba kila kiongozi anayekuja aonekane mbaya mbele ya wazungu? Kwa nini? Yaani kwamba viongozi wote Tanzania, kila kiongozi aonekane mbaya mbele ya uso wa dunia kwa sababu ya kikundi cha watu wachache walioko ndani ya nchi, pengine wamefukuzwa tu kwenye nafasi zao, na baadhi ya walioko Ulaya wanaojiita wakimbizi wanatengeneza ajenda ya kuchafua mtu mmoja, kumbe wanachafua taifa zima. Inasikitisha. Jeffrey Smith nimemtaja mara nyingi sana. Robert Amsterdam nimemtaja mara nyingi sana. Ni wazungu. Huyo Pigo si nani Pigo huyu? Ni mzungu. Kuna mtu anaitwa Howard French, ni mzungu. Rebecca Vincent ni mzungu. Maana mzungu Mswahili. Yaani haiwezekani Piers Pigo na Jeffrey Smith, Robert Amsterdam ndio watengeneze mipango ya namna ya kuendesha taifa letu la Tanzania. Mimi nasema kwa sababu mimi nafuatilia sana. Mimi nasoma sana magazeti ya nje. Sana. Nadhani ni kati ya Watanzania wachache ambao tunasoma sana magazeti ya nje. Mimi nasoma sana mitandao ya watu wa nje, sio Tanzania. Tanzania naingia mara chache mara chache. Ukiangalia nchi yetu the way wanavyoizungumzia si sawa. Alafu unaambiwa kwamba eti kuna watu ni viongozi, sio walikuwa viongozi, ndio wanatoa information kwa baadhi ya Watanzania waliokimbilia nje. Wanauza information zetu kwa mujibu wa ukipitia kwenye mitandao humu ya nje. Maana yake Erick Kabendera anasema ana watu wake muhimu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Yeye yuko Uingereza kama mkimbizi na akina Mshabaha hao, lakini kuna watu ambao wako ndani ya Tanzania kwa mujibu wake yeye. Kwa mujibu wake yeye wako ndani ya Tanzania ndio wanamfidi taarifa za nchi yetu. Na ukifuatilia ni upotoshaji mkubwa sana. Ni mambo ya kihuni. Tunaenda kwenye uchaguzi, watu wanaanza kujadili upuuzi na kutengeneza makundi na vikundi kudhoofisha serikali yetu. Kwenye uchaguzi huu tunahitaji kuwa makini sana kama taifa. Naongea kwa nia njema sana, kwa sababu naona uchungu kwamba wakati mwingine kuna watu wanafanya mambo ya ovyo alafu nobody react. Wajibu wa kulilinda hili taifa ni sisi wenyewe. Wajibu wa kulinda hii nchi ni yetu sisi, sio mtu mwingine kutoka nje. Na kuilinda taifa letu halihitaji upewe pesa ndio ulinde taifa lako. Uzalendo wa taifa lako unatakiwa ufanye wewe kama mzawa, kama Mtanzania. Kwa nini tukubali serikali zetu kila wakati zichafuliwe? Kwa nini? Kwa nini kila wakati kuzuke na watu ambao wanajiona kwamba wanaonewa tu na kukimbilia nje ya nchi na kuanza kuichafua serikali yetu? Why? Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba binadamu wote tuna mapungufu na tuna makosa pia. Ukishagundua kwamba hata wewe una mapungufu, kwa nini unataka kuharibu taifa lako tukufu na teule la Tanzania? Kwa hiyo mimi naishauri serikali kwa nia njema kwa tafakari hili. Mimi siamini kwamba kila serikali inayoingia madarakani eti ni mbaya. Siamini. Tuandae utaratibu Tuzungumze na balozi zetu zote za nchi hii, iwe Marekani, iwe Canada, iwe Uingereza, iwe Afrika Kusini, kote ambako kuna Watanzania wamekimbilia huko, wanajiita wakimbizi, iwe Malawi, iwe Kenya, tuandike maombi ya kuwaomba hawa Watanzania walioko huko wanaotumia nafasi ya ukimbizi kuichafua nchi yetu, warejeshwe Tanzania, watusaidie kujibu hayo wanayoyatangaza huko nje ya nchi na kwenye mitandao ya kijamii, na watuambie ukaribu wao na wakina Jeffrey Smith, kina Robert Amsterdam, wakina Pigu hao, watusaidie tu kutuambia hao kina Howard French ni kina nani. Kwa nini watokee wazungu kuzungumzia mambo negative tu ya Tanzania? Sio wote. Kuna wazungu wazuri tu ambao hawana tatizo lolote. Kuna wazungu ambao wanaishi nje huko wanaitazama Tanzania kama mali yao. Kwa hiyo wana finance baadhi ya Watanzania kujaribu kuchafua taifa hili zuri kabisa kwa maslahi ya watu wachache. Aidha wana tamaa ya vyeo, wana tamaa ya madaraka na wana tamaa ya pesa. Kwa nini kila siku haya mambo yanatokea? Unajua, ukiwa utazami upitii mitandao ya kimataifa na kwenye magazeti ya kimataifa na kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, huwezi kuyajua haya, huwezi kuyajua. Mimi huu ni mwaka sasa wa 8, wa 10 kama sio wa 10. Yaani mimi lazima nitazame vyombo vya habari vya kimataifa, lazima nisome magazeti ya kimataifa, lazima niingie kwenye peji muhimu na maarufu za Ulaya ikiwemo Marekani. Taifa lako linazungumzwaje huko? Nchi yako inazungumzwaje huko? Ni wakina nani wanatengeneza habari mbaya dhidi ya taifa lako kwenye vyombo vya kimataifa? Ni wakina nani wanaharibu taswira ya taifa letu kwenye vyombo vya kimataifa? Sisi wa Tanzania ni taifa linalojitambua sana na lenye rekodi nzuri iliyotukuka kwenye kusaidia watu wa mataifa mengine. Taifa letu lina sifa ya kusaidia watu wa mataifa mengine na lina sifa ya kusaidia mataifa mengine. Tanzania ndio taifa ambalo lilitengwa na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Halafu hapo hapo kuna watu wanajiita wazaliwa wa Tanzania, wanakimbia Tanzania hata bila kutafutwa na mtu yoyote wala serikali yoyote. Then wakishafika huko nje ya nchi wanajipa hadhi ya ukimbizi, halafu wanaanza kuichafua nchi yetu. Kwa hiyo mimi ninashauri na ni ombi, na naomba watu wema kama mimi, msinichukulie mimi vibaya, msinichukie. Ndio maana nimesema kama hausomi au hupitii magazeti ya nje, vyombo vya habari vya nje, mainstream zile, mitandao ya kimataifa ya nje, unaweza ukadhani mimi naongea mambo ya kawaida sana. Lazima utafakari connection hii ya baadhi ya Watanzania wanaojiita wakimbizi walioko Ulaya na hawa wazungu ni nini? Mwanzo nimesema unaweza ukadhani unamchafua Musiba kwa sababu humpendi na chuki zako tu, ukatengeneza makara au maneno. Kwa hiyo Ombi langu kubwa sana kwa serikali yangu, na naomba tu mnielewe, sina ubaya, mimi ni mtu mwema sana, lakini pia siwezi kukosa maadui. Watu wema hawakosi maadui. Sisi wenye mapenzi ya dhati na serikali yetu na rais wetu na nchi yetu tunapigwa vita kwa sababu kuna watu wanaamini mimi nikizungumza kuna baadhi ya watu wataparalyze. Mimi nikizungumza kuna baadhi ya watu wataugua homa. Mimi nimefundishwa uzalendo kwa vitendo. Ni kati ya Watanzania wachache ambao tumefundishwa uzalendo, kuipenda nchi yako kwa vitendo. Mimi huwezi kunikuta namtukana rais, namtukana waziri mkuu, namtukana makamu wa rais, ama natengeneza uongo wa serikali yangu, upotoshaji kwa serikali yangu. Huwezi. Kwa sababu mimi nimefundishwa miiko. Miiko. Kumbuka neno miiko ya nchi yetu. Kuheshimu, kutetea, kulinda na kuheshimu kiongozi aliyoko madarakani. Wajibu wangu mimi ni kulinda na kutetea kiongozi yoyote atakayekuja madarakani. Sasa hivi yuko Mheshimiwa Rais wetu. Wajibu wangu mimi na wale ambao tunafahamiana na walioko nyuma yangu na mimi nilio mbele yao ni kumsaidia rais kwa vitendo na kwa nguvu zote na kupambana na genge lolote ambalo linatengeneza taswira mbaya ya nchi yetu na mitazamo mibaya ya nchi yetu. Haiwezekani mtu anajitungia tu, anaamka asubuhi anajitungia tu anavyojua yeye, anatengeneza makala au anatengeneza kitabu, anatengeneza nini, anajua yeye mwenyewe, kwa sababu ya chuki na uhasama ambao hauishi. Binadamu gani asiyesamehe? Ukiona binadamu hawezi kusamehe, huyo sio binadamu wa kawaida. Kwa sababu binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Mimi kuna watu wengi ambao hawanipendi, wananichukia. Wanasiasa baadhi tu, wachache chache sana. Wengi walio wengi ya Watanzania wananipenda na wananiamini. Lakini kwa sababu mimi ni mkweli, watu wa kweli huwa wanakuwa na maadui. Watu wa kweli, watu wema wanakuwa na maadui. Mimi ni nani nisiwe na adui? Mimi ni nani nisiwe na adui? Always watu wema wanakuwa na maadui. Watu wazuri wanakuwa na maadui. Na watu wema hawanaga misaada, walio wengi hawana msaada. Watu wabaya wanaungana kwa ajili ya watu wema. Watu wabaya wanaoleta shida katika taifa husika wana umoja sana. Wanashirikiana kwa kila njia, aidha kudhoofisha viongozi au kudhoofisha kiongozi au kudhoofisha hao watu ambao wanamtetea huyo kiongozi. Kwa hiyo watu wabaya wana umoja sana. Tunaita watu haramu, wana umoja sana au watu haramu. Lakini watu wema na wazalendo na wapenda nchi yao mara nyingi hawana umoja. Hawana umoja. Kwa hiyo ninasikitishwa sana na movement za watu zinavyoendelea kwa Amazon, zinavyoendelea kwenye magazeti ya kimataifa, kwenye mitandao ya kimataifa, kwenye vyombo vya habari vya kimataifa dhidi ya nchi yetu. Nasema kama hupitii huko kwenye mitandao mikubwa ya kimataifa na magazeti ya kimataifa na vyombo vya habari vya kimataifa, unaweza usielewe ninachokizungumza. Lakini kama unapita huko, unapitia magazeti ya nje, ukaangalia namna nchi yetu inavyochafuliwa, huwezi kukubali haya mambo. Huwezi kukubali. Kwa hiyo mimi naomba mamlaka zetu muhimu kwa ushauri, tujaribu kuandika hata barua tu, tuwaandikie Marekani, kwa wale wanaoishi Marekani wanaoichafua nchi yetu. Tuwaandikie serikali ya Uingereza, Sababu ni marafiki zetu tangu enzi na enzi. Tuwaombe Waingereza. Kuna watu ambao wana hadhi ya ukimbizi hapo Uingereza, wanatukana sana taifa letu, wanadhalilisha sana viongozi wetu, wanadhalilisha sana nchi yetu. Tuwaombe warudishwe Tanzania, tuje tuongee nao, tuwaulize haya mambo wenzetu mnayatangaza huko kimataifa yametokea wapi? Ni kina nani? Kuna au unaowasema kuna watu wanakupa information kutoka Tanzania, tunaomba ututajie, utusaidie, ni mawaziri gani hao wastaafu wanaokupa hizo taarifa? Ni Watanzania gani hao wanaokupa hizo taarifa kuhusu taifa letu, kuhusu viongozi wetu? Kwa hiyo mimi ninaomba sana kwa nia njema sana. Narudia tena, mimi sina nia mbaya. Mimi ninapokuwa naongea haya siongei kwa nia mbaya. Lakini katika nchi yoyote ile lazima utakutana na watu kama sisi tu, ambao sisi tunafia nchi yetu, tunapenda nchi yetu, tunapenda viongozi wetu. Kwa nini mimi nasoma mitandao ya kimataifa sana kuliko ya ndani? Kwa nini mimi nafuatilia sana media za nje kuliko za hapa, magazeti ya nje? Kwa sababu taifa kama taifa lazima lijengwe pia katika hali nzuri kimataifa na kitaifa. Ukikuta kuna Watanzania 5 au 7 wanaotengeneza ajenda za kuichafua nchi yetu, hakuna sababu ya kukaa kimya. Mimi sina cheo chochote, sina nafasi yoyote serikalini wala CCM. Mimi ni mwanaharakati kama wanaharakati wengine, lakini mimi nilisema siwezi kukimbia nchi yangu. Kwa nini ukimbie nchi yako bana? Mwanaharakati anayejiamini, kaa hapa. Kwani kuna binadamu atadumu katika dunia hii? Hakuna binadamu atakayedumu katika dunia hii. Sisi wote ni wapita njia tu. Kwenye kusema ukweli, sema ukweli bila kuogopa kwamba kuna kifo. Kwa sababu kama kuna watu watakufanyia ubaya wewe kwa sababu ya kusema ukweli, kwa sababu ya kulinda nchi yako, kwa sababu ya kumtetea rais wako na serikali yake, wakaona wewe hufai, wakufanyia ubaya, na wao watapata tu ubaya, utawarudia wao, kama sio wao, familia zao na kizazi chao. Kwa hiyo tusiogope kusema watu wanaotaka kudhoofisha nchi yetu. Tusiogope kuwasema watu hadharani. Kuelekea kwenye uchaguzi mkuu kuna mambo mengi tutashuhudia, mengi, na mengi yatakuwa ni mabaya kwa ajili ya nchi yetu. Kuna watu wanatengeneza mipango ya kuleta vurugu kwenye uchaguzi wako na wanashirikiana na wazungu. Kuna watu wa namna hiyo. Tunakwenda wapi kama nchi? Kwamba watu wanaotengeneza maovu wakiwa nje ya nchi wanashirikiana na waovu ambao wana ngozi nyeupe. Tuache kuwasema. Tutawasema wote wanaoharibu nchi yetu, wanaotengeneza mipango mibaya dhidi ya nchi yetu, wanaotengeneza mipango mibaya dhidi ya rais wetu na serikali yake. Tutawasema hadharani, hatutaogopa. Whether ni kiongozi, wewe ulikuwa kiongozi huko nyuma, tutakusema. Whether uko ndani ya serikali na ndani ya chama, tutakusema. Hii nchi yetu sote, sio nchi ya mtu. Kwa sababu ya tamaa zako na tamaa zako za madaraka na tamaa zako za utajiri, utadhani utazikwa na hayo mapesa, utazikwa na hayo mautajiri yako. Hapana, tutakusema. Wajibu wa kumlinda rais wetu tunao sisi wenyewe wa Tanzania wenyewe, sio mtu mwingine kutoka nje. Kwa hiyo swala la kumprotect kiongozi mkuu wa nchi ni letu sote. Kwa hiyo ninaomba tena na tena, na ndio maana narudia, Howard French huyu ni mzungu, Erick Kabendera, Jeffrey Smith, huyu Likokola, huyu si Likokola huyu, Huyu Rebecca Vincent, mimi nasema kwa sababu tutaachaje kusema? Tausi Likokola, naona unaunga mkono mambo ya ovyo kama haya ya watu kuchafua viongozi wa nchi, unaunga mkono. Huyu Tausi Likokola huyu ni Mtanzania huyu. Yaani watu wanaotukana viongozi na taifa letu, yeye anawaunga mkono. Kwa nini? Kwa hiyo tunaomba serikali, haya mambo ya wazungu kushirikiana na baadhi ya Watanzania wanaojifanya ni wakimbizi, wakati hakuna mtu aliwahi kuwafukuza katika nchi hii. Tukiwakalia kimya tutavuna mabua. Tukiwakalia kimya watu wa ovu wanaotengeneza mipango ovu dhidi ya taifa letu na viongozi wetu, tutavuna mabua. Nchi hii ilitengenezwa ili Watanzania waishi kwa amani, wakiwa wamoja na wakiwa na mshikamano, na ni taifa ambalo ni tofauti na mataifa mengine. Tunaishi pamoja, tunapendana, mtu akifariki tunasaidiana, kwenye harusi tunachangiana. Makabila 121 ni mengi, lakini yalitengenezwa likawa kabila moja. Waliofikiria kufanya hivyo hawakuwa wajinga, walikuwa watu na akili zao. Wangeacha makabila haya, kila kabila lisambaratike liende kivyake, Tanzania lisingekuwa taifa moja. Kwa hiyo waasisi wetu wa hii nchi walitengeneza makabila 21 na kufanya kuwa kabila moja tu, na faida zake tunaziona. Sasa kuna watu wanadhani Ulaya ina nia njema sana na Tanzania. Sidhani. Wazungu always nia yao ni kuitawala Afrika nzima na kuchukua rasilimali zote zilizoko ndani ya bara hili, Tanzania ikiwemo. Mawazo ya wazungu always wanawaza namna ni lini watarejea kuitawala Afrika, na Tanzania tukiwemo. Hakuna mtu mweupe mzungu mwenye nia njema na nchi hii ya Tanzania ama Afrika hii, hakuna. Na ndio maana wao wakati wanakuja Afrika na nizungumzie Tanzania, walitengeneza ramani ya wapi kila rasilimali ya Tanzania ipo. Wanajua kwamba Tanzania dhahabu iko wapi, dhahabu ghali iko wapi, uranium iko wapi, Tanzanite iko wapi na wapi na wapi, makaa ya mawe yako wapi, mafuta yako wapi, wanajua. Kwa hiyo kama nchi lazima na sisi tuwe tunatafakari namna ya kupambana na hawa watu kila kukicha, kila asubuhi, kila usiku, kila jioni, tutafute mbinu ya kupambana na hawa wazungu. Mipango yao ya kutaka kurejesha ukoloni wao kwa njia nyingine ama kupitia njia nyingine ya misaada, maana walitukalia kimabavu, wakatudhalilisha, wakatutesa. Baadaye waasisi wetu wakapambana, kina Kwame Nkrumah, kina kumbuka rais waziri mkuu wa Kongo yule alivyouawa kinyama kwa sababu ya puppet Mobutu Sese Seko. Tanzania pia tulikuwa na mapuppet, Mwalimu akawashughulikia. Leo Tanzania ni moja. Watu msione vyaelea vimeundwa. Tanzania awali hatukuwa kama mnavyofikiria nyinyi. Enzi hizo miaka 200 iliyopita, 100 huko, hatukuwa hivi. Umoja huu ulitengenezwa na hadhi hii ya taifa letu ilitengenezwa. Hatuwezi kukubali kutengeneza taifa la mapapeti, haiwezekani.
Hatuwezi kuwa na taifa la mapapeti wa wazungu. Taifa letu lazima liendelee kuwa taifa linalojiheshimu, linalopendwa na dunia nzima, linalopendwa na hata hawa wazungu ambao wanafikiria kutuletea shida sisi, lakini wanapenda kukaa hapa tu. Tanzania ni nchi nzuri. Sasa wajibu wetu sisi ni kulinda hili taifa, kulinda umoja huu, amani hii na mshikamano huu bila woga. Unapojiita wewe ni mwandishi wa habari, kazi yako wewe ni kutengeneza ajenda ovu na makala ovu dhidi ya taifa lako na kupeleka Ulaya ili upate pesa. Erick Kabendera, mimi ni miongoni mwa watu ambao niliona kama ni mtu hatari sana katika uso wa dunia. Ni mtu hatari sana. Na sidhani kama ni Mtanzania, sidhani. Hakuna Mtanzania mwenye roho mbaya kama ile. Sidhani. Tanzania tunapendana sana. Na Watanzania hawezi kukimbilia nje kwa kutaka kulipa visasi. Yaani unajipa hadhi ya ukimbizi, unakimbilia Ulaya ili ulipe visasi na kutengeneza uongo, mastori ya uongo na ungaunga na nini. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu kama ni kufa, Watanzania wote wapo ambao wamefiwa na baba zao, mama zao. Mimi ni sehemu yao. Mimi hapa sina wazazi. Unaogopa nini? Kwa sababu kama baba yako na mama yako ameshakufa, unaogopa nini wewe kufa? Lakini ufe ukiwa unapigania nchi yako, sio ufe ukiwa puppet wa wazungu. Jambo baya sana. Mtu mwema anajitoa muhanga kwa ajili ya taifa lake, si kwa ajili ya wageni au kwa ajili ya wazungu. Unajitoa muhanga kwa ajili ya wananchi wako wa nchi yako ya Tanzania. Mtu mwema na mzalendo wa nchi yake ni yule anayejitoa muhanga kwa ajili ya Watanzania wenzake wa kesho waikute nchi ikiwa salama. Watu wanazaliana, vizazi vinakuja, vizazi na vizazi. Lazima nchi hii waikute ikiwa moja tu na ikiwa na amani na umoja na mshikamano. Kwa hiyo watu wema ni wale wanaotengeneza ajenda za kuhubiri amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Pamoja na uwepo wa vyama vya siasa, tunatofautiana kwa hoja na kwa mitazamo, lakini amani yetu ni jambo la msingi kuliko jambo lolote. Umoja wetu ni jambo la msingi kuliko jambo lolote, na mshikamano wetu ni jambo la msingi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kuruhusu vikundi vidogo vidogo wanaokimbia nje ya nchi wanaanza kuwachafua vyombo vya dola, wanachafua viongozi wetu, wanachafua kila mtu, sio jambo zuri sana. Sio jambo zuri sana. Na kuna wanasiasa wako hapa wanashirikiana na baadhi ya watu wako Ulaya. Wako wanasiasa wapo, wako kwenye upinzani humo wapo, kwenye chama humo kikubwa wamo. Wanashirikiana na hao watu walioko nje huko kuchafua hali ya hewa katika nchi yetu. Kuna sababu gani ya kuogopa kusema? Hatuwezi kuogopa kusema, kwa sababu siku nchi ikichafuka hii, uwe mzee, uwe tajiri, uwe maskini, uwe mwanasiasa, uwe mvuvi, uwe puppet, wote tutaumia. Wote tutaumia. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa na amani, linaendelea kuwa moja, linaendelea kuwa na mshikamano. Kuna watu wana tamaa ya madaraka. Wako watu hapa wana tamaa ya madaraka sana. Wako watu wanawaza kuwa marais wa Tanzania, wanawaza tu urais, urais tu, wanawaza waza urais. Wako watu wanawaza kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Wanatumia kila njia eti leo uje wewe waziri mkuu wa Tanzania. Uongozi unakuja bila wewe kutarajia. Unashtukia tu umeshakuwa kiongozi wa juu wa nchi yetu. Nafasi ya waziri mkuu ama naibu waziri mkuu ama makamu wa rais ama rais mwenyewe, zinakuja tu bila kutarajia. Lakini kuna watu wanalala, wanaota kuwa marais wa Tanzania, wanaota kuwa mawaziri wakuu wa Tanzania. Wanaleta shida katika taifa letu kwa sababu ya madaraka. Watu wanataka kuwa matajiri, utadhani hawafi. CCM ni chama cha wanyonge, ni chama cha wananchi wa chini, ni chama cha matajiri pia. CCM ni chama kisichobagua mtu, lakini CCM kinahitaji watu wenye nia njema na nchi yetu. CCM hakihitaji watu wanaokitumia kuchafua nchi, wanaokitumia chama kufanya maovu ndani ya nchi yetu. CCM ni chama ambacho kinahitaji watu wema, watu wenye mawazo chanya dhidi ya taifa letu, sio watu wenye mawazo hasi dhidi ya taifa letu. Wako watu wanashirikiana na wapinzani kwa sababu ya tamaa zao za madaraka, kwa sababu ya tamaa zao za madaraka, kwa sababu ya tamaa zao za madaraka na utajiri. Utadhani hawafi. Uliwahi kuona mtu anakufa na fedha au na nyumba au na magari anazikwa nayo? Ukijua hilo, lazima uwe na utu na hekima dhidi ya Mtanzania mwenzako. Kwa nini uende Ulaya, uende ukachafue watu, unatukana watu, unadhalilisha watu huku umejificha Ulaya kwa hadhi ya ukimbizi? Unadhalilisha taifa lako, unachafua Watanzania wenzako kwamba we ni mkimbizi, unalipwa pesa za ukimbizi ili uchafue watu wenzako, Watanzania wenzako na raia wema wa nchi hii. Kwa nini? Tuwe na utamaduni wa kuongea na balozi zetu na mataifa ambayo tuna historia nzuri nayo miaka mingi. Tunaomba hawa Watanzania waliokimbilia nje, wanafanya siasa wakiwa nje, kuichafua nchi yetu, kudhalilisha nchi yetu, kuharibu taswira ya nchi yetu, warudishwe Tanzania. Tunaomba kwa taratibu za kimataifa warudishwe Tanzania. Tutakimbilia wapi sisi nchi hii ikigawanyika? Tutafanya nini? Mtu mwema na taifa lake anahitaji kusapoti serikali. Kila serikali inayokuja lazima tuisapoti, tuipende, tuipigie debe, tuitangaze kwa mema. Kuna binadamu aliyekamilika? Mimi hapa naongea na mapungufu yangu. Hata wewe unayenitazama una mapungufu yako pia. Sasa usichukulie mapungufu ya mwenzako kumdhalilisha. Mapungufu yako iwe sehemu ya kukunyanyua na kufanya wonders kwenye mambo ya msingi. Wako watu kazi yao ni kuchafua watu na kuharibia watu. CCM sio chama cha wezi. CCM ni chama cha watu wema, na ndio maana kinaongoza dola hadi leo. CCM sio chama cha watu wachache, ni chama cha watu wote wenye nia njema, wenye malengo yanayofanana. Malengo ya CCM ni kusaidia watu wenye nacho na wasio nacho. Malengo ya CCM ni kuwanyanyua watu wa chini wanyanyuke wawe juu. Malengo ya CCM ni kuwasaidia wagonjwa, wakina mama wajawazito, wazee, vijana wa vyuo vikuu, elimu ya msingi na sekondari, madaktari wetu, maaskari wetu. Malengo ya CCM ni kufanya maaskari wetu wawe na maisha mazuri, madaktari wetu wawe na maisha mazuri, walimu wetu wawe na maisha mazuri, na hata raia wa kawaida wanaosukuma mkokoteni, mama ntilie, bodaboda na bajaji wawe na maisha mazuri. Hayo ndiyo malengo ya CCM na serikali yake. Kuna watu wanajidhani na wanadhani kwamba CCM ni mali yao. Hapana. Wanataka kupiga vita kila kiongozi anayekuja wa CCM, Wao wanatengeneza vikundi. Kila kiongozi anayekuja wanataka watengeneze vikundi. Kwa nini utengeneze vikundi vya kutaka kuharibu ama kumharibia mwenyekiti wako wa chama taifa? Kwa nini? Mwananchi wa CCM ama raia wa nchi hii akishakuwa mwenyekiti wa chama taifa na akishakuwa rais wa nchi hii, wajibu wako wewe mwana CCM ni kumsemea na kumlinda na kumtetea. Namba moja, wajibu namba moja ni kumlinda, kumsemea na kumtetea. Wajibu namba moja wa mwanachama wa CCM. Wajibu namba mbili ni kumpa ushirikiano kwa lolote, kushauri, kuongoza kwa nia njema. Sio wewe unajiita mwana CCM mchana, usiku unakuwa adui wa CCM, unaanzisha vikundi, unatengeneza mambo ya hovyo dhidi ya mwenyekiti wa chama, dhidi ya rais wa nchi, dhidi ya viongozi wa nchi yetu. Alafu unajiita mwana CCM. Mwana CCM ni yule anayemwombea rais wake na mwenyekiti wake wa chama kila asubuhi mpaka usiku mpaka jioni. Hiyo ndio maana ya CCM. Ni kumuombea rais wako asubuhi, mchana na jioni. Kumuombea mwenyekiti wako wa chama awe na afya njema kila wakati. Huyo ndio mwana CCM. CCM sio kuleta ubaguzi. CCM sio kubagua watu. Unakaa usiku unapanga mipango ovu dhidi ya serikali na chama chetu. Haiwezekani. Kwa hiyo wajibu namba moja wa CCM ni kumlinda mwenyekiti wa chama na rais wa nchi. Wajibu namba moja wa mwanachama hai wa CCM. Kumlinda rais wa nchi na mwenyekiti wa CCM taifa ni kulinda taifa lako, ni kutetea taifa lako. Kwa hiyo wale watu ambao mko Ulaya, mmekimbilia Ulaya kwa ajili ya kuichafua nchi yetu, kudhalilisha viongozi wetu, kutengeneza stori za uongo, acheni mara moja. Na serikali yetu nimeshauri kwa nia njema, mimi ni binadamu, kama nikikosea mnisamee, lakini hawa watu wanaoichafua nchi yetu huko nje, nashauri tena na tena tutumie taratibu za kimataifa kuwaomba warejeshwe Tanzania, tuwahoji, tuwaulize kwamba hizo taarifa mnazoandika huko nje, makala na mavitabu yenu hayo, maana kwa sababu wamesema wako watu wanawapa taarifa za siri kutoka ndani ya nchi yetu, watueleze ni watu gani hao wanawapa taarifa za siri za nchi yetu, kwa sababu taifa kama taifa hatuwezi kwenda hivi hivi. Lazima tutazame magazeti ya nje yanasema nini, huko Amazon kuna nini, sijui television za kimataifa zinasema nini, redio za kimataifa zinasema nini, ni Watanzania gani wanaoingia huko na kuanza kutuchafua sisi kama taifa, kuchafua viongozi wetu, kuchafua serikali zetu kama taifa. Lazima tuwajue na ikiwezekana tuombe warudishwe Tanzania kwa ajili ya kuhojiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Assalamu alaikum.